Ni dhahiri shahiri kuwa somo la sekondari changa limeanza rasmi huku wanafunzi wakifika katika shule mbalimbali. Katika kaunti ya Embu, shule zinaendelea kuwasajili wanafunzi katika sekondari changa na shule ya Kubukubu haijasazwa kama anavyoeleza mwalimu mkuu Faith Njeru.
Already we had our 124 candidates, all pupils that left, students that left grade 6, they are going to proceed on, all of them have proceeded on to junior secondary. Then I have admitted around 53, the new members. We are trying our best. Right now we want to put up a dormitory so that we are able to even pick more and more. So we are grateful to God because we have been able to get quite a number. So we are hoping that by the end of it all, we are going to have about 200 junior secondary students.
Wanafunzi wana uhakika wa kufaulu katika somo la sekondari changa ambalo litawapa nafasi ya kujiunga na sekondari baada ya miaka mitatu.
Thank you for the textbooks, and if you are not comfortable in this school, just say it to our teacher. Our teachers, we are very caring and good teachers in this school.
I want to thank all of you for spending time with us. It has really played a role in our social skills.
Thank you for the textbooks and care that I've been getting here.
The first thing I thank God for the government, and the second thing I thank God for being in this school.
Baadhi ya wazazi walioandamana na wanao kwenye usajili wa sekondari changa wamesema somo la CBC ni ghali mno, huku wakiitaka serikali kugharamia mahitaji ya somo hilo.
Mimi ni mzazi mgeni katika shule hii. Tuko na furaha kuleta watoto katika shule ya msingi wakiwa junior secondary, kwa sababu tulikuwa tunaona itakuwa ugumu sana tukiwapeleka katika shule ya sekondari kusoma na wale wakubwa. Lakini tuko na furaha vile serikali ilisema ya kwamba wamekubali watoto wadogo wajiunge pamoja na wenzao wakuwe katika junior secondary, lakini wawe katika shule ya msingi.
Lakini kuna kitu ningependa kuomba serikali. Hii masomo ya CBC ni somehow expensive, so naomba kama inaweza ingilia itupunguzie gharama, ndio kila mtoto aweze kupata hii elimu.
Washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Embu wakiongozwa na mratibu wa elimu Frida Kawira wamewatakia kila laheri wanafunzi hao wapya, huku wakitaka ratiba zote za elimu hiyo kufuatwa.
You are secondary schools now. Hey. We've gone to a school and they've told us, don't call us pupils anymore. We are students. Maskia, you are students. Yes, that is the first change that there is.
Indeed, as a region, we expect 173,253 students to be in school, and we are happy that quite a number of them have reported today, including those in Kubukubu Junior Secondary.
Otherwise, we wish you the best. Madamu tawaandikia subject zao zile watafanya hapa.
Wizara ya Elimu imeweka mikakati ya kuondoa mtaala wa zamani wa 844 kwa wanafunzi na kuanzisha mtaala mpya wa 26333. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.